Morning, students. How are you?
Education lifts people out of poverty. It opens doors of opportunity.
Elimu huwainua watu wakaondokana na umasikini, hufungua milango na kumfanya mtu kujihisi kukubalika.
It makes one have this sense of belonging. I'm currently a volunteer teacher in some of the schools here in Kilifi.
Kwa sasa mimi ni mwalimu wa kujitolea katika shule kadhaa za Kilifi. Nafunza katika shule za umma.
I work in public schools.
Hizo ndizo shule zinazohitaji zaidi misaada wa hali na mali.
Those are the schools that are in most need of support. They don't have enough teachers. A lot of teachers are also very demotivated.
Hazina walimu wa kutosha, na pia walimu wengi hawana motisha.
They don't have teaching and learning resources like textbooks and classrooms.
Walimu hawana vifaa vya kuwasaidia katika kufunza, iwe ni vitabu au ni madarasa. Watoto wengi wanakwenda shuleni wakiwa hawajala chochote.
A lot of children are going to school hungry.
Good morning.
I'm currently volunteering in two schools and I'm teaching social studies, but other than social studies, I'm providing coaching and mentorship to children how to ensure that they continue remaining at school even if they are growing up in an environment back home where others are not going to school.
Kwa sasa najitolea kufunza katika shule mbili ambako nafunza masomo ya jamii. Vile vile nawafunza watoto jinsi ya kuendelea na masomo yao licha ya ushawishi kutoka kwa watu kama vile majirani wa vijijini wasiokwenda shuleni.
So apart from teaching, I'm also doing coaching, I'm training teachers to play multiple roles as teachers, particularly the role of caregiving,
Mbali na kufunza, mimi ni mshauri. Nawashauri walimu jinsi ya kuwasaidia wanafunzi kwa majukumu mbalimbali, hususan kujumuisha ushauri wa malezi, haswa kwa watoto ambao wanazongwa na matatizo kutoka nyumbani.
so that they can support children who have extra burden from home. I had worked for an international organization and indeed I had a good salary.
Nilikuwa nafanya kazi katika shirika moja la kimataifa na nilikuwa na mshahara mzuri.
But at the end of the day, there comes a time when you have to go for what you think adds value.
Lakini wakati hufika mtu akaamua kwenda kufanya jambo ambalo lina thamani zaidi katika maisha.
It has had its own challenges, frankly.
Imekuwa ni changamoto nyingi. Hata hivyo, nilitazama nilikotoka na kuwaona wale niliowasaidia na kubadilisha maisha yao, nahisi kuridhika moyoni.
However, I think at the end of the day, when I look back and say I have touched and changed this number of lives, to me that I find very fulfilling.